Mtazamaji wa TimesMajira, ni wiki ya kuadhimisha matumizi sahihi ya dawa dhidi ya vimelea vya virusi, fungus pamoja na bakteria. Mganga mkuu anaeleza zaidi.
Nachukua nafasi ili niweze kutoa tamko la serikali kuhusiana na haya maadhimisho ya wiki ya uhamasishaji wa kuzuia usugu wa vimelea dhidi ya dawa hizi za antimicrobial kwa siku ya leo ambapo tunaanza hii wiki. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kuanzia leo tarehe 18 kama nilivyosema mpaka tarehe 24 Novemba mwaka 2020 duniani kote tunaadhimisha wiki ya uhamasishaji wa kuzuia usugu wa vimelea dhidi ya dawa za antimicrobials, yani World Antimicrobial Awareness Week. Na kauli mbiu kama ilivyoelezwa kwa mwaka huu inatuasa wote kutumia dawa zinazozuia au kuua vimelea vya maradhi kwa uangalifu, yani antimicrobial handle with care. Kwa hiyo hapa kinachosisitizwa ni kuwa uangalifu katika kutumia hizi dawa. Kwa hiyo kwa umoja wetu ndio chachu ambayo tunaitegemea kuhifadhi dawa hizo kwa vizazi vijavyo. Ndugu wananchi, dawa ninazozungumzia zinajumuisha makundi mbalimbali ya antibiotics. Dawa ambazo ni dawa zinazotumika kutibu fungus, dawa za kufubaza virusi na zile za kutibu protozoa kama dawa za malaria na minyoo. Tangu wataalamu wa tiba ya mwanadamu walipogundua dawa za kwanza kabisa za antimicrobial, kumekuwepo na mafanikio makubwa, kwani maisha ya watu wengi yameokolewa pamoja na kupunguza mateso ya wagonjwa. Mfano, tafiti zimeonyesha kuwa kugundulika kwa antibiotics ambayo inajulikana sana inaitwa penicillin kuliwezesha wagonjwa wa pneumonia, yani homa ya mapafu na maambukizi ya vidonda, kuwa na uwezo wa kutibu hawa wagonjwa kutoka wa kuishi hawa wagonjwa kutoka 10% ambapo walikuwa na uweza hawa kuishi kama wasipotumia dawa hizi na kufikia 90% kwa kutumia dawa za penicillin. Kwa hiyo hiyo ni ongezeko kubwa ambalo limetokana na ugunduzi huo ambayo imeweza kuonyesha kwamba watu wengi wanaweza kuishi kwa kutumia hizi dawa tangia zigundulike. Hata hivyo, kutokana na matumizi mabaya ya dawa hizo kwa tiba ya binadamu na wanyama, madhara yake yanaanza kuwa ni makubwa kiasi cha kutisha. Aidha, uchafuzi wa mazingira unachangia kwa kiasi kikubwa kukua kwa usugu wa vimelea dhidi ya dawa hizo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, takwimu zinaonyesha kwamba kumekuwepo na ongezeko kubwa la matumizi ya dawa hizi na kwamba takriban 50% ya dawa hizo zinatumika isivyo sahihi. Narudia tena, 50% ya dawa hizo zinatumika isivyo sahihi, na wakati mwingine zinatumiwa kutibia mifugo na kuchanganywa kwenye vyakula vya mifugo kinyume na taratibu za kitabibu. Ripoti ya Benki ya Dunia ya mwaka 2017 inabainisha kuwa zaidi ya watu 700,000 wanafariki kila mwaka kutokana na usugu wa dawa hizi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, tafiti zilizofanyika Tanzania zimebainisha kuongezeka kwa kiwango cha usugu wa dawa hizo, na nitatoa mifano michache tu ambayo hata wengine wananchi wa kawaida wanaweza kuwa wameshaishuhudia. Mfano, utafiti wa kitaifa ulionyesha juu ya usugu wa dawa za kifua kikuu MDR-TB ilionyesha usugu wa dawa za wagonjwa wapya ambao wanakuja kutibiwa TB, yaani kwa maana kwamba tayari walikuwa na usugu hata kabla hajatibiwa hizo dawa, usugu huo ulikuwa ni 1.1%.
Na kwa wagonjwa wanaorudia ambao wameshatibiwa na kupona na kurudi tena mara nyingine ulikuwa umeshafikia 4%. Pia katika kutibu ugonjwa wa malaria ambao wote tunashuhudia, tulianza na chloroquine, wengi wetu hapa ni vijana tunafahamu, wengine tukaja kutumia dawa za SP na zote zikawa na usugu, na mpaka sasa hivi tunatumia dawa za ALU ambazo zinakuwa ni mchanganyiko wa dawa zaidi ya moja katika kudhibiti malaria. Katika tafiti za kutibu maambukizi ya njia ya mkojo pia kwa kutumia dawa ya sindano inayoitwa gentamicin uliofanyika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ilionyesha kuongezeka kwa usugu wa dawa hiyo kutoka 7% mwaka 2003 na kufikia 44% mwaka 2011. Katika kutibu ugonjwa huo, tafiti nyingine pia zilifanyika katika sehemu zingine za nchi. Mfano katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando ambapo iliripotiwa kuongezeka kwa usugu wa dawa ya sindano ya ceftriaxone ambayo inatumika kutibu magonjwa mbalimbali including pamoja na hiyo UTI na magonjwa mengine ambayo yanatokana na maambukizi ya damu kwenye damu kutoka 14% mwaka 2009 mpaka kufikia 29% mwaka 2011. Hizi ni dawa ambazo zimekuwa zikitumika kila mara kwa wananchi wetu, na kwa sababu ambazo nimezieleza hizo, aidha kwa kutumika isivyo sahihi au mtu kuitumia afa kaishia njiani, tumejikuta tumefikia katika kiwango hicho cha usugu wa dawa hizi dhidi ya vimelea vinavyosababisha haya magonjwa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, usugu wa vimelea dhidi ya dawa aina ya antimicrobial unatuweka katika mashaka makubwa ya kupoteza nguvu kazi ya taifa kwa kusababisha vifo vingi kutokana na kuongezeka kwa magonjwa sugu yasiyotibika. Aidha, umaskini unaongezeka kutokana na wananchi kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kujitibu, lakini pia kukaa muda mrefu kwenye hospitali au kuugua kwa muda mrefu. Aidha, nchi inaingia gharama kubwa ya mamilioni ya fedha ambazo inabidi inunue ili kuweza kupata aina za dawa ambazo zinaweza zikatibu magonjwa ambayo yangeweza kutibika kirahisi kwa dawa ambazo zina bei nafuu.
Mtazamaji wa TimesMajira, umeweza kumsikia mganga mkuu akieleza ni kwa namna gani basi takwimu zinaonyesha juu ya matumizi sahihi ya dawa hapa nchini, lakini pia na wataalamu mbalimbali umeweza kuwasikia. Angela Mazula, TimesMajira TV, na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo.